Msimu uliopita tulikuwa hatuko sawa, ndio maana tukajikuta mpaka tumecheza playoff. Kwa hiyo ule udhaifu ambao tuliona changamoto tuliokuwa nayo, ndio maana this time tukasema kwamba pesa ni kitu gani, bilioni 2 ni kitu gani kwa Tabora, yani sio hela ambayo tunaweza tukaikosa. Kwa hiyo lazima tusajili wachezaji wazuri ambao tukikutana na yoyote. Simba mechi ambayo tufunga pale pale wapi KMC Complex, yule alituotea. Na nilisema kabisa kwamba yani yule alitufunga kwa kutumia uzoefu, lakini sio kwamba alikuwa na uwezo. Yani leo hii Simba akitaka tunarudia tunamfunga. Na mimi niwaambie kabisa Yanga na kocha wao na wachezaji wao, kama wanahisi matokeo ya leo hawajaridhika nayo, waiombe bodi ya ligi wabadilishe kalenda tuweze kurudiana nao, na pia wachague uwanja. Wakitaka tukacheze Avic Town tutakwenda, wakitaka tukacheze Zanzibar Amani uwanja wao tutaenda. Yani sisi hata wakituambia sisi hatujaridhika na haya matokeo, kwa hiyo tunataka bodi ya ligi mechi irudie, sisi Tabora tuko radhi na tutawalipia gharama za mchezo. Yaani kama wanatumia ndege, wanatumia basi, chakula, posho na nini, kila kitu, sisi Tabora tutagharamia ili waweze kuridhika. Kwa maana nimeona leo mashabiki wameondoka hapa hawajafurahi. Ally Kamwe alikuwa anaongea hapa huku analia. Kwa hiyo ili arudishe furaha yake, waiombe bodi ya ligi, kama watashindwa mimi niwasaidie kuiomba ili mechi irudiwe, wao wachague uwanja. By then walikuwa wenyeji, lakini pia wanaweza wakachagua uwanja mwingine kwa sababu huu pia walitoa kupoteza.
Sawa, Christina Mwagala, kwa nikinukuu maneno yako ya awali unasema kwamba malengo yenu ni kuwa mabingwa kwa msimu huu. Ni mechi ya tatu mfululizo mnacheza, lakini mlikuwa nafasi ya saba. Baada ya ushindi wa leo na magoli haya mtapanda mpaka nafasi ya tano kumshusha pale Fountain Gate. Malengo yapo?
Malengo bado yapo na ujue ligi haijaisha. Imagine huu ni mzunguko, sisi tumecheza mechi ya leo mechi ya 11. Kwa hiyo tuna michezo bado ambayo imebakia. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema kwamba kuna timu ambayo inaweza ikatunyang'anya sisi malengo yetu. Kwa maana tukimwangalia Simba, Azam, Fountain, Singida, sijui nani, ni timu ambazo zote zinawezekana na zinafungika. Alafu pia kingine, mwambieni Harmonize afute ule wimbo anaosema kwamba si Yanga hii unaifungaje, mwambieni ule wimbo atakiwa auedit, yani aufute, kwa maana usikute ndio maana usababisha kila siku watu wanafungwa. Yaani huwezi kuwaambia Yanga wanafungwaje alafu wanakuja wanapigwa kila mechi, wanapigwa kila mechi, wanapigwa. Yaani mwambieni aliyetunga ule wimbo ana kila sababu ya kufuta na kuomba msamaha vilabu vyote. Yaani wewe sisi tunafanya usajili, tunafanya mazoezi, tunaajiri makocha wakubwa, tunaajiri wachezaji wazuri, alafu eti msanii anakuja kutuambia eti Yanga hii unaifungaje? Kwa serious kabisa. Yaani serious unatuambia Yanga unaifungaje? Yanga ni timu ambayo inafungika na kila timu. Yaani mtu yote anaweza kuifunga Yanga. Kwa hiyo yani ule ubingwa kuchukua mara ngapi mfululizo isiwe kwamba sasa ndo kutuona sisi wengine wote ni wanyonge. Alitupiga msimu uliopita akatufunga hapa Chamazi goli tatu, leo tumezilipa. Alitufunga tena pia hapa hapa Chamazi. FA alitufunga, lakini na mechi ya ligi na kule Dodoma pia alitufunga. Harmonize afute wimbo. Hakuna kutuambia Yanga unaifungaje. Yanga inafungika. Na raundi ya pili pia tunaifunga. Na I wish Mungu atupe pumzi. Final CRDB Bank Federation. By then mashindano bado hayajaanza. Natamani tukutane nao finali, tuchukue ile kombe ambalo wanao. Hawezi wakawa na makombe yote yale wakati timu 16 tunashiriki ligi kuu. Na katika hizo timu 16 zinazoshiriki ligi kuu, Tabora United tupo. Nyuki wa Tabora wapo. Timu ya kisasa kabisa ipo. Alafu unatuimbia nini eti Yanga unaifungaje? Mwambieni afute ule wimbo, anatukosea sana.
Mmetoa nyota ya mchezo Finn Chikola, lakini pia leo amefunga goli mbili yeye peke yake.
Yeah, ni kitu kikubwa na aliniambia mama, leo naenda uwanjani lazima nifunge. Na kweli amefunga. Na kufunga kwake pia kule kunazidi kutoa moral kwa kila mmoja. Yaani kunatoa moral kwa sababu kwamba sisi tuna na kila mchezaji anajua malengo ya klabu yetu ni nini. Kwa hiyo kila anayeingia anafunga. Kila akiingia Chikola anafunga. Kocha akipanga huyo anafunga. Kwa hiyo sisi hatutegemei mchezaji mmoja. Kwamba sijui fulani akiwa hayupo, leo alikuwa anatoa excuse kwamba kwa sababu fulani hayupo, fulani hayupo ndio maana timu imepoteza. Yaani sisi hata kama awepo nani, hata kama asiwepo nani, as long as kwamba wachezaji 11 ambao wamesajiliwa na timu ya Tabora United wameingia uwanjani, lazima timu ipate matokeo.
Shukrani.
Asante.